Watu bwana wakishazoea Uswahili wamezoea. Yaani mtu ukiwa Mswahili, Mswahili tu na huwezi kubadilika maisha yako yote. We kama Mswahili tu kwenye joto anajifuta na kidareki, kwenye baridi anajifuta na kidareki. Huyo Mswahili utaacha wewe choo, umeacha nyumbani kwako na kuja kunya kwenye mijumba ya watu. Nyinyi ndio mnaweka majini na mimavi yenu. Mwisho wa siku mtu anamaliza nyumba inakuwa ina majini, kumbe mimavi. Mimavi miko. Hebu kwanza mnyi mnakunya sana, tatizo lenu. Mnakunya sana. Hebu njoo. Njoo. Ah! Bwana. Huo sio ustaarabu. Mwe mnajishikilia. Mnakunya kunya mna. Hii nini sasa usi mwanafunzi? Ai bwana, wewe utakuja kufungwa wewe. Ah! Eh, sasa wewe unapata faida gani kunya kwenye mijumba? Wewe hapo unapata faida gani kunya kwenye mijumba? Kukojoa kwenye mjumba? Kwa sababu wewe uwezekano umetoka kwako umeacha choo, tena unakuta choo chako kina marumaru. Eh, kina bomba la mvua lile. Ukikaa kwenye sinki nini kuna kile cha. Lakini wewe kwa kuwa tu umezoea Uswahili, basi unakuja kunya tu kwenye minyumba bila aibu. Watu wapo nje hapo wanapiga stori, wewe umekaa huko unakata nyengo. Ah, we mtu wa ajabu sana rafiki yangu. We mtu wa ajabu. Hebu huku. Hebu huku njoo. Ah! Bwana wewe. Ah! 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 Cheki. Hamna kondomu. Hapo wewe blaza jishikilie wewe. Wewe jishikilie. Sasa mtu mzima rafiki yangu unakuja kufanyia mapenzi huku rafiki yangu. Yaani wewe unakunya, unakojoa, unafanya mapenzi. Mimi labda nikushauri kitu mwanangu. Ujue kuna one time mijumba kama hii inayobakigi sio kwamba watu hawana hela. Hela wanayo. Sio, umenielewa? Ila tu wanafanya tekniki ya ujengaji. Sio, umenielewa vizuri? Eh, yani sio kwamba kila siku wewe utaamka unampa hela fundi. Kuna muda mwingine wewe huna hela kumpa fundi, inabidi utulie sasa. Ila hii ni stage nzuri. Sio, umenielewa? Sasa wewe mtu kafikia kwenye stage hii, wewe unakuja kunya humu, unakojoa humu, unafanyia mapenzi humu, ujisikia aibu. Ndio mwisho wa siku mtu anamaliza nyumba yake anakuja wapangaji kukaa majini. Jini linapiga kelele tu usiku. Kumbe mimavyo ya mtu.
Samahani.
Alafu utakuta mimavyo yenyewe sasa umeikunya kwa ugumu kwa sababu ya maisha yako tu magumu. Umeacha choo. Eh, bwana kuna watu mataila.
Samahani sana ndugu yangu. Labda naweza nikaa nimekukosea.
Ehe. Wewe umenikosea mimi vipi babu? Nisikilize mimi sasa. Nisikilize mimi. Wewe umekosea hii nyumba umeikosea. Wewe uwezekano unaichafua na inaonekana sio wewe tu. Wewe utakuwa una wanao mnakujaga. Serious.
Yaani nilikuwa nimeomba samahani kwanza kwa sababu hatujatambuana.
Ah. Pu. Mm. Pu. Unanuka miguu.
Hatujatambuana. Hivyo nilikuwa naomba.
Wewe mimi uweze ukanitambua bwana mchafu kama wewe bwana, unitambue mimi vipi? Mimi mwanzo mstaarabu bwana. Nilipokuona pale nikajua kabisa ujamaa katoka kunya. Ah, maji unayo? Ya kuchambia maji unayo? Una maji ya kuchambia. Haya hapo umekunya sasa hivi unaondoka. Unuki kinyesi wewe. Wewe unuki kinyesi, unafutia hizi nguo hizi. Hapo utakuja kufungwa, kuna nguo za wanafunzi humu utaonekana umebaka. Shauri yako. Sasa kama hii. Hii nini? Hii nini? Hii si ya student. Hata kama wameitupa nyumbani, wameichoka, watu wameitupa, sawa imetupwa. Wewe unafanya nini humo mjumbani? Na siku zote mtu anayekutwa na ngozi ndo kala nyama. Mimi nakushtaki wewe mwanangu. Mimi nakushtaki, usiongee chochote. Usiongee chochote. Mimi nakushtaki na napiga simu. Mimi nakwambia.
Ndio maana nimetanguliza samahani.
Ah.
Yaani nia na dhumuni ya kuomba samahani kwamba ninaweza nikawa nimekukosea ama sijakukosea.
Mm.
Pia unaweza ukawa umenikosea ama hujanikosea.
Mimi umenikosea sana.
Ndio maana nikaomba tutambuane. Nia na dhumuni ya kutambuana, ningeomba kujua kwamba wewe unahusika vipi kwenye hii nyumba, yaani unahusika vipi, labda unajua kila kitu kuhusiana na hii nyumba, mmiliki halali unamfahamu, naye yuko wapi, kwa sababu tumekutana hapa.
Eh. Eh, tutambuane. Mm. Tutambuane. Mmiliki halali ni mimi. Mimi ndio mwenye nyumba. Yaani sio kwamba tumekutana.
Usiweke umoja wa kukutana. Wewe nimekufuma kwenye hii himaya, unafanya vitu vya ajabu. Wewe umekutana na nani? Si tungekutana barabarani tungesalimiana. Wewe nimekukuta unafanya kitendo kichafu, kitendo cha kinyama, unakunya ndani ya mjumba wa mtu, unakunya kwenye nyumba yangu. Haya, nyumba yangu naipa nuksi ya mavi ya ajabu ajabu. Acha bwana hizo. Mimi nisikilize nikwambie. Naenda serikali za mitaa, naenda kukushtaki, na nikisha kushtaki lazima serikali ifate mkondo wake. We ndani.
Samahani,
Haiwezekani unakaa unakojoa unakunya humo.
labda naomba kuuliza kitu.
Na sio mmoja, we utataja wenzio. Hey, hey.
Unaweza ukawa unajua labda kiwanja kina square mita ngapi, labda nyumba imetumia tofali na gharama ngapi.
Hey. Hey. Nani?
Wewe unaweza ukawa unafahamu hivyo vitu labda kwamba
Ufahamu vipi wakati nyumba yangu nisifahamu kiwanja? Nyumba yangu nisifahamu square? Nafahamu mpaka tofali zilizopangwa hapa zipo ngapi? Tofali zilizojengewa hapa na mifuko ya simenti mpaka linta inamwagwa, mimi najua. Unaniulizaje kiwanja? Najua square mita zote zimetumika na matofali. Ndio maana naiona nyumba imesimama, engo imezingatiwa, tofali square mita unaipimaje? Acha mambo yako kina nini nani, alafu usijikoleze koleze, usijipembeze pembeze hapa.
Wakusmata unamfahamu?
Wakusmata nani?
Wakusmata ambaye alikuwa anasimamia hapa.
Wakusmata. Ah, yule jamaa fulani hivi. Ah, yule ndio kakutuma uje kunya huko.
Ah, yani nilikuwa nauliza kama unamfahamu kwa sababu yeye ndo alikuwa msimamizi wa kwanza hapa. Kwa hiyo ndo maana nimeshangaa kuniambia nyumba ya kwako, kwa sababu huenda labda aliwahi aliuza au kuna chochote kilitokea tofauti labda.
Oh.
Kwa hiyo sijajua, yani ndo maana nikakuuliza kama unamfahamu huyo mtu.
Wakusmata huyo. Eh, namjua huyo. Huyo wakusmata mimi mwanangu. Mwanangu hivi. Everyone na anajua hii nyumba yangu. Na kitendo ulichokifanya wewe. Kitendo ulicho yani kitakuwa fundisho kwa watu wengine wanaopenda kutumia nyumba za watu zikiwa zijaisha na kufunga.
Labda alishakwambia kuwa mwenye nyumba ni nani au anafananaje
Mwenye nyumba ni mimi na hamna kufanana na mimi. Wakusmata yeye nani? Si udogo huyu.
aliyokuwa anasimamia hapa.
Namjua huyo.
Kuwa ni mimi niko radhi kwenda serikali za mitaa. Niko radhi kwenda serikali za mitaa, tukafike pale tuandikishane, labda kama kuna chochote cha kulipa kama fidia nilipe, au kama vipi nimpigie mwenyekiti, kwa sababu namba zake ninazo, huwa nawasiliana naye mara kwa mara, haje hapa au atuelekeze alipo tuweze kwenda.
Mwenyekiti?
Ya, yaani mwenyekiti wa mtaa wewe umfahamu?
Ah, anaitwa nani?
Mzee Nanga. Sasa mpaka hapo nashindwa kuelewa nikuweke kwenye fungu gani, kwa sababu hata mwenyekiti wako wa mtaa hujui, na sheria zinavyosema za ujenzi au umilikiji wa eneo lazima ufahamu viongozi wa eneo. Sasa wewe uwafahamu viongozi wako, labda
Ah, hebu mimi subiri nikaulize, niulize kiongozi wangu nani, nikaulize mwenyekiti wangu nani, afu nije.
samahani kidogo, samahani kidogo, samahani, samahani, kabla ya kwenda, labda tu nikuweke wazi sasa, maanake baada ya kuzunguka na kukusikiliza
Ah, mimi ndo naenda kumuelekeza mjumbe.
ngoja kwanza, umejaribu kunidhalilisha, ila mimi ndo mmiliki halali wa hii nyumba, japokuwa nilikuwa nimesafiri, huwa na ruti za kutoka nje kidogo, naenda Kenya narudi, naenda Kenya narudi, nikawa nimemwachia kijana asimamie hapa.
Oh. Oh, hii.
Sasa baada ya kumwachia, nashangaa wewe unakuja kuniambia ni mwenye nyumba. Stakabadhi ziko wapi na unakuwaje na umiliki wa nyumba ambayo huwajui hata viongozi wake wa mtaa?
Hii. Yes. Mimi? Ah, bwana. Basi sawa ndugu yangu bwana, tusameane kidogo. Mimi mwenyewe nimeteleza. Mimi bwana nikwambie tu kweli. Mimi sina kazi. Mimi nipo tu. Nipo tu hoe hai. Yaani nipo tu choka mbaya. Sasa tajiri bwana, mimi wewe ungenipa mimi tu kazi. Eh, wewe ungenipa kazi, unaonekana wewe bwana ni tajiri mmoja mkubwa tu. Mistake hizo zinatokeaga. Nisamee bwana ndugu yangu. Mimi ni ajili ning'oe hata majani haya au nisimamie hapa nyumba hivi unavyokuwa unaenda Kenya huko.
Sasa umesikia ndugu yangu, kwenye maisha wanakwambia usimdharau usiyemjua.
Sawa. Wewe umefika moja kwa moja na kuniattack, umenitolea maneno ya machafu, umenidharau, umeniambia mimi nafanya uchafu humu ndani, ila kitu pekee ambacho naweza nikakusaidia labda ni wewe uendelee kuongea ongea, huenda hichi kitu kinaweza kukubadilisha kimaisha.
Yaani kama nyumba hii au kama una nyingine mimi naweza nikakaa hapa.
Hapana, nyumba ziko nyingi, ila mi nadhani kazi ya kuongea ongea hii inakufaa zaidi. Wewe endelea kuongea ongea.
Tajiri.